Ninaongea kuhusu imani, na leo hii nakufundisha fahamu roho ya imani. Hili ndio somo ambalo Mungu ameweka moyoni mwangu nikufundishe. Fahamu roho wa imani. Understand the spirit of faith. Chukua hili somo litakusaidia. Fahamu roho wa imani. Hili ndio somo ambalo nataka nikufundishe kwa undani sana. Katika Biblia yako utakutana na maneno mawili kuhusu imani. Usipojua jinsi ya kuyaweka vizuri, utapotea kwenye somo la imani. Maneno mawili utakutana nayo. Neno la kwanza utakutana na neno la imani, the word of faith. Utasikia Biblia inaongea kuhusu neno la imani. Lina nafasi yake katika maisha yako, lina sehemu yake katika huduma yako, neno la imani. And then kitu cha pili utakachosikia, utasikia roho wa imani. Hivi ni vitu viwili kuhusu imani, neno la imani na roho wa imani. Anayetaka matokeo lazima ujue kutofautisha hivi viwili na ujue kuvitumia. Lazima ujue ni wapi natumia neno la imani na ni wapi nahitaji roho wa imani. La sivyo utakwama. Sijui kama katika kutembea kwako umekutana na mtu ana maandiko mengi sana, lakini amepigwa na maneno yale yale anayokiri maandiko nayo. Ni kwa sababu ana neno la imani lakini hana roho ya imani. Sijui kama umeshawahi kutana na mtu anaweza akawa mhubiri kama mimi, anahubiri vizuri sana, yaani ana ujumbe mzuri, ana kila andiko, lakini ametingwa. Hawezi akapona, hawezi akapokea, hawezi akashinda. Ni kwa sababu ana neno la imani lakini hana roho wa imani. Nataka nikupe katika Biblia, angalia uone katika Biblia yako, kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 8, anaongea kuhusu neno la imani. Warumi 10:8. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako. Yani ni lile neno la imani tulihubirilo. Neno la imani linahubiriwa. Unaona ninavyohubiri hivi, nakupa neno la imani. Neno la imani unaweza ukalisoma katika Biblia. Unapofungua Biblia yako kusoma, unachopokea, unapokea neno la imani. Unapopata kitabu kuhusu uchumi, kuhusu uponyaji, unachopewa pale unapata neno la imani. Kazi ya neno la imani linakupa taarifa. Neno la imani linakuonyesha hii ndio baraka yako, huu ndio mpenyo wako, hii ndio ahadi yako. Neno la imani linakutaarifu, linakueleza kuhusu kila ambacho Mungu anataka ufanye, kila ambacho Mungu amekupa, kila ambacho Mungu amekuahidi. Sasa imani yako haiwezi ikakamilika pale. Lazima uchukue hatua ya pili. Ukiishia kwenye neno la imani, maneno matamu, lakini huna matendo. Yaani huyu Mkristo una maneno matamu, lakini huna matendo kabisa, kwa sababu una neno la imani lakini huna roho wa imani. Na ukisoma Biblia yako katika kitabu cha Wakorintho wa pili, angalia roho wa imani hapa. Wakorintho wa pili sura 4 na mstari wa 13. Wakorintho wa pili sura 4 na mstari wa 13. Anasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani. Hapa haongei kuhusu neno, anaongea kuhusu roho. Na ukiangalia hapa roho hajaandika herufi kubwa, ni ndogo. Inamaanisha haongei kuhusu Roho Mtakatifu, anaongelea uweza fulani. Anasema kwa sababu tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Roho ya imani ndiye anayekuwezesha utamke, uweze kusema kwa ujasiri. Ukiona moyo wako una ahadi za Mungu lakini huwezi sema kwa ujasiri, siwezi kufa, umeogopa, inamaanisha una neno la imani lakini hujapata roho ya imani. Neno la imani ndio inakuwezesha uongee. Watu wengi watakuchukua kama kichaa kwa sababu umejaa roho ya imani, sio tu neno. Roho wa imani ndiye anayesababisha mtu katikati ya changamoto unafungua kinywa chako na unasema Hii sio fungu langu. Ajali ndio hii, na unasema mimi siwezi nikafa. Huyu mtu sio kwamba ana maandiko tu, ana roho wa imani juu yake. So unaweza ona kwa nini unabaki nyuma. Umefundishwa mambo mengi sana, lakini haujapata roho ya hiyo ahadi, haujapata roho ya hilo neno. Nao nisikilize, wacha tusonge mbele kidogo. Neno la imani huja kwa kusikia maandiko. Neno la imani litakuja kwako kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Unaposikia wakihubiri, unaposikia wakifundisha, unaposikia mahubiri kwenye redio, kwenye kanda, kwenye CD, kwenye semina, unachojenga, unajenga neno la imani. Neno la imani huja kwa wewe kusikiliza neno la Mungu. Utaiona katika kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 17. Neno la imani huja kwa kusikiliza mahubiri, kwa kusoma neno. Unaona hapa, imani chanzo chake ni kusikia. Mwanzo wako ni kusikia neno la imani. Mtumishi anapohubiri, unaposikiliza, kinachojengeka ndani yako ni neno la imani. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. So utakaposikia na kusikia, neno linajengeka. Neno linajengeka la imani. Ukilitegemea hilo neno peke yake ulilolisikiliza, Biblia inasema linaua. Maana ya kuua ni kwamba lina uwezo wa kuua tumaini lako, kwa sababu huenda usipate kila ambacho ulihitaji. Wakorintho wa pili 3:6. Nataka nikufunze hiki kitu kwa undani, nifate. Wakorintho wa pili sura ya 3:6. Angalia hii. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho. Unaona, Roho ameandikwa kwa herufi ndogo. Haongei kuhusu Roho Mtakatifu. Anaongea, hatuhubiri tu neno peke yake, bali tunatamani tuwaingizie Roho ambaye ni roho ya imani. Kwa maana andiko huua. Maana ya andiko huua ni kwamba andiko, mahubiri peke yake anaweza kukufanya uwe mdini. Unaweza dhani unajua, kumbe hujui. Unaweza dhani umefika, kumbe hujafika. Andiko linaua. Lakini unahitaji kando ya andiko uweke roho ya ile andiko, na ndio inaitwa roho ya imani. Anasema andiko huua, anasema bali roho huisha. So tofauti ya mtu aliye na roho wa imani na neno la imani, mtu aliye na neno la imani anaweza akanukuu lakini hatendi. Mtu aliye na roho wa imani hanukuu tu, ananukuu na anafanya. Ana kitu kinamsukuma kuchukua hatua. So neno la imani peke yake, unaweza kuwa na madaftari karibu 8 ambaye ni mahubiri ya wachungaji, lakini ajabu ni kwamba yote waliokufundisha haujawahi yaona. Sababu ni nini? Una neno la imani, lakini kuna hatua moja haujaifikia, haujapata roho ya imani. Unaweza ukahudhuria semina za biashara hata 10, lakini biashara yako bado inashuka. Ajabu ni kwamba kwenye notes zako vitu ambavyo wamekufunza ndio hivyo hivyo ambavyo vinatakana ufanye ili biashara ipande, haipandi. Kwa sababu gani? Una neno la imani, hauna roho ya imani. Unaweza ukawa mchungaji ukahudhuria semina ama ukaenda seminari ya mafunzo, una mafunzo ya kuguza kanisa lakini halikui. Ajabu ni kwamba kanisa lako linaporomoka na maneno ambayo wamekufunza unayo kwenye daftari, lakini roho ya yale maneno hayajakuingia. Na usikiliza, roho wa imani yeye tofauti yake ni, sikiliza kwa umakini. Nimesema neno la imani huja kwa wewe kusikia neno la Mungu. Lakini sikiliza, roho wa imani huja kwa wewe kusikia sauti ya Mungu ambayo iko nyuma ya neno. Halo. Roho wa imani anakuja kwa wewe kusikia sauti ya Mungu iliyo nyuma ya neno ambalo amekupa. You see, nyuma ya hiyo ahadi ulionayo kuna sauti. Nyuma ya neno lolote la Mungu ambalo unalo kuna sauti. Sasa ili upate roho wa imani lazima ukae chini na hilo neno liseme na wewe.
Sauti ambayo hilo neno linasema na wewe, hiyo sauti sio bure, inakuingizia roho ambaye anaitwa roho wa imani, the spirit of faith. Nataka nikuonyeshe katika Biblia, itakusaidia sana, itakusaidia kwa kiwango kikubwa. Yohana 6 mstari wa 63. Angalia hili andiko. Ni neno la Mungu ambalo look, baada ya kusoma andiko Yohana 6:63, alafu sasa uniangalie. Nataka nikuonyeshe jinsi unakutana na roho wa imani. Niangalie, nitazame tafadhali. Ona jinsi ya kupata roho wa imani. Umefungua Biblia, unasoma Zaburi, ukaisoma, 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 ukakutana na andiko kwa akatuma neno, neno alilotuma likawaponya, likawaokoa na shida zao zote. Ukafunga, ukaanza kutafakari, akatuma neno likawaponya, likawaokoa na shida zao zote. Now, nyuma ya hilo neno, kwa kukua makini, unasikia hilo neno limeanza kusema na wewe. Litakuita hata kwa jina, George, tatizo hili ulilo nalo nimeshalichukua, ndio sababu nimekutumia neno langu. Inuka, usiogope. Unaona sauti hii inatoka kwenye hilo neno. Sikiliza, sauti hiyo utakayeisikia, hiyo sio sauti ya neno la imani tena, ni sauti ya roho ya imani ambaye yupo tayari kukutetea, yupo tayari kukuvukisha. Na ndio sababu mwana wa Mungu hauwezi ukapata mafanikio kwa neno la Mungu pasipo kukaa na neno la Mungu utafakari. Huwezi. Ndio sababu unaona Mungu anamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, ukitafakari usiku na mchana, kiwaze. Neno kutafakari ina maneno kama matatu. Kutafakari inamaanisha liwaze, lizungushe katika akili zako. Kutafakari inamaanisha litamke, speak it. Endelea kulikiri hili neno mpaka liumbike. Kutafakari inamaanisha liweke mbele zako, yaani litengeneze picha mbele yako. Anasema kupitia hiyo utapata mafanikio mazuri. Maana yake umetoka kwenye neno la imani, ni mchakato brother. That's why huwezi ukahudhuria tu ibada. Unajua kwa nini wengi tuliohudhuria ibada ya mafanikio tukapiga kelele, wakasema mnaotaka kuinuliwa sema ye, ye, sema yo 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 yo, ukatoka ndani bado unaombaomba. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu haukukuwa na nafasi ili neno liunde picha kwako. Haukukuwa na nafasi ili neno liseme na wewe. And that's why unaona katika kitabu cha Kutoka sura ya 3, Biblia inasema Musa akapita akaona kichaka. Halo, sikiliza. Musa akaona kichaka. Kichaka kinawaka moto lakini hakiungui. Biblia inasema Musa akasema, nitatazama nione kwa nini hiki kichaka kinawaka moto hakiungui. Neno la Mungu linasema Bwana alipoona hivyo akasema. Mungu alipoona Musa anatafakari, Musa amekaa chini anawaza inakuwa kwaje? Moto, kuni haziungui? Hapana, kuna kitu hapa. Musa alikuwa anahangaika, sema kwani hakuna uberiti? Kwani sio moto? Mungu alipoona hivyo, Mungu akasema naye. Sikiliza, sauti ambayo Mungu alisema na Musa katika hicho kichaka ndio ilifanyika huduma ya Musa. Hiyo sauti aliyoisikia kwenye hicho kichaka ndio iliyofanyika huduma ya Musa. Mara mingi roho wa imani atakupa kusudi fulani la kufanya, atakupa jukumu fulani la kutekeleza. Unaona hii? Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. You see, Mungu alikuwa tu yuko pale anatazama. You see, chenye Mungu anaangalia, anatafuta your interest. Je, una haja na hiki kitu? Una haja ya kujua?
Unatamani kweli nikufunulie. Mungu hapotezi neno lake. Sasa akiona unasoma tu kama mwenye unasoma hadithi parapataka, anapita tu. Inawezekana hapa mahala kuna watu wengine sio Musa tu walipita hapa, wakaona hiki kitu, sema kichaka tu, wakaenda zao. Mungu wakamwacha pale. Musa akasema nitaona. Biblia inasema mstari unaofuata akanasema Bwana alipoona hivyo akasema na yeye. Ndivyo ilivyo, anasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame. Unajua huyu Mungu hajawahi badilika huyu. Mungu anapoona ya kwamba unahangaika, unataka kujua, unahangaika, unataka kufahamu, hii kanda umeisikiliza ukairewind, nataka kujua huyu mchungaji anamaanisha nini, ukasikiliza tena, ukastop, ukarewind. Mungu anapoona hivyo anakupa neno lako kutoka kwa neno la huyu mchungaji. Anakupa neno lako kutoka kwa kitabu cha huyu mchungaji. Unatoka pale una neno la imani kiasi kwamba una uwezo wa kutenda jambo kubwa kuzidi hata huyu aliyelihubiri mwenyewe. Kwa sababu gani? Umekutana na roho wa imani. Na ndio hii unaona Yesu anasema katika Yohana 6:63. Yohana 6:63. Angalia uone. Roho ndiye itiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia. Halo, hakusema maneno hayo niliyowaandikia. Maneno hayo niliyowaambia. Kuna tofauti ya walioandikiwa. Kuandikiwa utasoma, kuambiwa utasikia. Maneno hayo niliyowaambia ni roho. Angalia herufi ndogo, sio kubwa. Haongei kuhusu Roho Mtakatifu. Ni roho, tena ni uzima. Kumbuka alisema roho huua, ni neno linaua, lakini roho anauisha. Sasa anasema ukikaa utulie. That's why huwezi niambie nimesoma Zaburi yote kwa siku moja nikamaliza. Ninachojua ni kwamba ulisoma hadithi, lakini Zaburi nzima ina uwezo wa kukuchukua hata mwezi, kwa sababu unasoma unatafakari, unasoma unatafakari. Ukitoka ndani umetoka na roho wa imani. Na tusonge mbele kidogo, hii itatusaidia kwa kiwango kikubwa. Roho wa imani ni uwezesho wa Roho Mtakatifu ndani yako. Roho wa imani hapatikani kwa njia nyingine, ni ule uwezesho wa Roho Mtakatifu ndani yako kulingana na kiu ulichonacho cha kumjua Mungu. Anakuwezesha ndani. Ameona kiu cha kutaka kumtukuza Mungu. Ameona kiu cha kutaka kumtimizia Mungu kitu. Ameona kiu cha kutaka kujua. So roho wa imani ni uwezesho wa Roho Mtakatifu juu yako kwa sababu ya kiu ulichonacho. Nisikilize, lazima uwe na kiu ya kitu ndio upate roho wa imani. Una kiu cha kujua, una kiu cha kutimiza kitu, una kiu cha kutaka kumtukuza Mungu, una kiu cha kutaka kutekeleza kusudi fulani la Mungu. Atakupa roho wa imani kupitia Roho Mtakatifu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 hadi 9. Ni mojawapo ya vipawa vya Roho Mtakatifu anayekuja juu yako ili akuwezeshe kutenda kisicho cha kawaida na mwanadamu. Hapa ndio tunapata utofauti. Anakuwezesha ili ufanye yasiyo ya kawaida na mwanadamu. Wanadamu wote wanaweza kuwa na neno la imani. Wewe unapata extra kwa sababu ulikuwa na kiu cha kutaka kumtukuza Mungu wako na afya yako. Ulikuwa na kiu cha kutaka kumpa Mungu utukufu na fedha zako, akakupa roho wa imani ili ukaweze kumtumikia. So yule ambaye hana kiu ya chochote hauwezi ukapata roho wa imani. Una kiu cha kutaka kujua, Mungu nionyeshe hiki kitu, siwezi nikaacha hivi, nionyeshe. What do I do? Anakupa roho wa imani. Unaona hapa? Maana mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendavyo roho yeye yule, mwingine imani katika roho. So you see, kuna imani ambayo inapatikana kwa kusoma Biblia.
Kuna imani ambayo inapatikana kwa kuwezeshwa na Roho. So usijipime na kiwango cha imani yako, jipime na mahusiano yako na Roho wa Mungu. Kuna kiwango cha imani ambacho unapewa, yani anakuja juu yako akuinue zaidi ya kiwango chako. Ndio sababu anasema Mungu anaweza akafanya zaidi ya muombavyo na zaidi ya mfikirivyo, kulingana na nguvu ya yule aliye ndani yenu. He is able to do. Ni uwezesho wa Roho Mtakatifu na kuja ndani yako kukusaidia utende zaidi ya uwezo wako. Ulikuwa na imani ndogo kama punje hivi, haradani ndogo, lakini una kiu cha kutaka kumfanyia Mungu kitu, una kiu cha kutaka kumjua Mungu. Kwa nafasi hiyo ulionayo na kiu hicho, Mungu anaifidia, anakupa roho wa imani ambaye anakuwezesha unatoka na bonge la ufunuo, unatoka na bonge la muujiza, unatoka na bonge la ushuhuda ambalo watu wanashangaa ulipataje. Ni kwa sababu umeipata kupitia kiu ulichonacho katika Mungu. Nataka tusonge mbele kidogo, hii itatusaidia zaidi. Ni nini kazi ya roho wa imani, Pastor? Wacha tusonge mbele. Nini kazi ya roho wa imani? Yeye hufanya nini? Nataka nikuonyeshe vitu ambavyo hauna kwa sababu haujaonyesha kiu. Hauna kwa sababu hujakaa na neno la Mungu utafakari kwa undani ili akusaidie kujua. Angalia kazi ya roho wa imani. Number 1, yeye hukuwezesha ili ulifanye neno la Mungu kwa wepesi. Anakuwezesha ili ulifanye neno la Mungu kwa wepesi. Roho wa imani huja kwako kukuwezesha ufanye. Hauwezi ukamuona pasipo msukumo wa kutaka kufanyia Mungu kitu, wa kutaka kufanya na Mungu kitu. Huwezi. Huwezi pata roho wa imani kwa sababu wewe ni Mkristo unayehudhuria vipindi vizuri. Hapana. Ndio sababu nimeongea kuhusu kiu. Roho wa imani huja kukuwezesha ili ulifanye neno la Mungu kwa wepesi. Akiona kiu cha utoaji ndani yako, atakupa roho wa imani. Ndio unaona huyu Mkristo ana uwezo wa kumtolea Mungu mshahara mzima. Sio rahisi. Ndio unamuona huyu Mkristo ana shauku ya kumtolea Mungu dhabihu kwa sababu ana kiu cha kumpendeza Mungu wake. Ndio unaona huyu bwana ana uwezo wa kushinda nje kutoka asubuhi mpaka jioni, anatafuta nafsi. Nisikilize, sio kwamba anataka, lakini kuna kiu ndani yake, anataka kumfanyia Mungu, and then Mungu anamwezesha, anaondoa njaa, anaondoa uchovu. Jamaa anakwenda tu, jamaa anakwenda tu mpaka aweze kutimiza ile kusudi. Roho wa imani huja kwako kukuwezesha ili ulifanye neno la Mungu kwa urahisi. Sometime kufunga kwako sio kwamba hujui faida za kufunga. Unajua faida za kufunga sana, lakini umeshindwa kuifanya kwa sababu hujawezeshwa. Kukiwa na kiu ndani yako cha kutaka kukaa na Mungu, ataondoa usingizi, ataondoa njaa, ataondoa udhaifu, anakupa roho wake. Unaweza funga siku 40 pasipo kujua. Na sio tu unafunga fua, unafunga kwa matokeo ambayo sio ya kawaida. Why? Kwa sababu roho wa imani anakuwezesha kulifanya neno la Mungu kwa urahisi. Acha tuchukue mfano kwa Yesu. Mathayo sura 4 mstari wa kwanza na wa pili. Ona kazi, unaweza ona kazi ya roho na mwanadamu. Kuna msukumo fulani ndani ya Yesu, anasema chakula changu ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ana njaa ya kutaka kumtimizia Mungu wake. Ona chenye Mungu anamfanyia. Yesu alipandishwa. Halo, sio kwamba alipanda mwenyewe. Ungempa nafasi apande mwenyewe hata kubali. Yesu alipandishwa na Roho nyikani. Sio kwamba anaenda kwenye hoteli, anaenda nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. You see, sababu ya kwenda inajulikana, mahali pa kwenda panajulikana, sio karibu. Unaenda wapi? Nyikani. Kufanya nini? Ujaribiwe. Unaweza enda? No, hawezi ukaenda. Lakini kwa sababu ana kiu ndani yake, na pale pale anapotakikana aende ndipo palipo mpenyo wake. Biblia inasema Roho Mtakatifu akamwendesha.
Alimwezesha ili atende. Ndio sababu nisikilize, ukiwa na roho wa imani unaweza fanya vitu fulani, watu wa nje wanakuhurumia, lakini wewe mwenyewe haujihisi. Nafanya vitu fulani, utoaji wako watu wanasema mbona hivi? Wewe mwenyewe utumishi wako watu wanasema mbona unatumika kila saa, lakini hawajui msukumo ulio nao. Maombi yako, mbona unaomba muda mrefu hivi, usiku wote, mchana wote? Hawajui kinachokusukuma. Kuna kiu ndani yako cha kutaka kumtendea Mungu, and then Mungu amejibu kwa kukupa roho wake. Biblia inasema akamfunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Roho Mtakatifu alipomwekea roho wa imani, alipomaliza kazi yake, akarudi kwenye hali yake, akaona njaa, lakini tayari ametimiza kusudi. Ni nini hiki ambacho unatamani ufanye lakini huwezi fanya? Unachokosa ni kwamba una neno la imani lakini huna roho wa imani. Unataka kufanya huduma lakini msukumo wa kufanya huduma hauna. Ni kwa sababu bado haujawezeshwa. Na nitakuonyesha huku mbele cha kufanya. Namba 2. Roho wa imani hufanya nini, pastor? What does he do? Ni nini kazi ya roho wa imani? Namba 2, anakupa ujasiri wa kuongea neno la Mungu bila hofu. Huwezi ukawa na roho wa imani na ukanyamaza. Roho wa imani anakupa ule ujasiri wa kulisema neno la Mungu pasipo hofu. Kinachofanya ufunge kinywa chako hata wakati wa hatari haujajazwa, hujakutana naye. Roho wa imani anakupa ujasiri wa kusema neno la Mungu bila hofu. Kanisa ambalo limejaa roho wa imani, hautalijua kwa jengo lake, hautalijua kwa mandhari yake. Kanisa ambalo limejaa roho ya imani, utawajua washirika wake kwa matamshi yao, the way they speak. Unajua kwamba hawa watu sio kawaida. Utawasikia wakiongea vitu fulani katikati ya changamoto, katikati ya shida, wanaongea vitu ambavyo sio vya kawaida. Mara yangu ya kwanza kukutana na watu wa aina hii nilichanganyikiwa, kwa sababu wengi ninaokutana nao, siwezi kufa. Utakosaje kufa? Siwezi kuwa maskini. Kimtibua kidogo anakupa maandiko. Siwezi nikaomba omba. Inakuwaje nyinyi? Mpaka wakati nilikutana na wakile walichokuwa nacho. Sasa wewe huwezi ukaongea tu, wewe huwezi ukanukuu tu. Wale wana kitu ambacho kinawasukuma na kinawafanya wanatembea hivyo, wanawaza hivyo, wanapata matokeo nje hivyo. Roho wa imani anakupa ujasiri wa kulisema neno la Mungu bila hofu. Ni nini hiki ambacho upo katikati ya hatari, andiko unalo, huwezi ongea? Hauna roho wa imani. Una neno la imani lakini huna roho wa imani. Ni nini hiki ambacho kinafanya hatari ndio hii? Una neno kabisa, unalisikia andiko lakini huwezi ukatamka. You can't talk it. Roho wa imani anakupa ujasiri wa kulisema neno la Mungu bila hofu. Takupa andiko hapa. Anakuwezesha kuongea. Angalia kitabu cha Mika sura ya 3 na mstari wa 8. Hii hata ana uwezo wa kukupa ujasiri ushuhudie gaidi mwenye bunduki, lakini una ujasiri wa kusimama mbele yako umwambie, kaka, bila Yesu hauendi popote, hata na hii bunduki yako. Nini kinakufanya una mfalme ndani, unaogopa? Una neno la imani lakini hauna roho wa imani. Adui hawezi akakuvuruga unavyotaka. Unahitaji utoke katika kiwango cha najua neno, uje mahali pa nina roho wa neno, have the spirit of the word, ambao unasema bila hofu. Neno la imani ndio linakufanya unaenda kwa mgonjwa anayetaka kufa na unamwambia, wewe sikiliza, hautakufa, utaishi. Angalia hili, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Roho wa imani anadhihirika kwa kusema kwako. The power to say no Kama hauna uwezo wa kusema la, you see, hauna roho wa imani, ndio sababu unapatia watu ahadi za kuwapotezea muda. So unajua ya kwamba huna hela na unajua hutaki kumkopesha huyu, na amekuja kwako anakuambia kaka nisaidie, unamwambia wacha niliombee, nitakwambia. Ndani ya moyo wako unajua uwezi. Kwa nini? Hauna uwezo wa kusema la. Ukiwa na roho wa imani anakupa ujasiri wa kumwambia njoo, kwa hili no, hili halitawezekana. Kuwa na amani yako, nitakusaidia kwa mengine, lakini kwa hili hapana. That's the way he does it. Angalia hili andiko. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, mtajuaje ni naye? Kama ilivyoandikwa, niliamini na kwa sababu hiyo nilinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Huwezi kuwa na roho ya imani na useme nitakuandikia message. Kitabu cha Waamuzi sura ya 15, 14 mstari wa 5 na 6. Ulijitoa mapema sana. I wish ungejifunza kunena katika lugha dakika 5 ukisikiliza ndani, ungejikuta na ujasiri ambao sio wa kawaida. You are ready to go. Hapo ndio unasema kama ni mbaya ni mbaya, Mungu akiwa upande wangu nani atakuwa kinyume na mimi? Ona kazi ya roho wa imani. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akawangurumia. Sasa angalia kilichotokea. Mwana simba akanguruma. Haikuishia tu kwenye moyo wa Samsoni, ikatibua kitu juu. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu. Katikati ya mungurumo wa simba kuna kitu kilijitokeza kwa Samsoni. Kuna hasira takatifu ilishuka ndani yake. Akatoka kwenye maumbile yake, sio yeye tena, akavaa mwili wa malaika. Biblia inasema ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi. Look, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Wakati simba anakungurumia, usikimbilie kusema no. Tulia kidogo, unganisha mita, unganisha mawasiliano, unganisha sikio. Roho wa Mungu anakuja kwako, anaachilia roho wa imani. And then unapata wakati watu wote wamekukimbia, watu wote wamekuacha, umebaki mwenyewe, unasimama na kusema hiki siwezi kukiacha. Roho wa imani anakupa uwezo wa kuconfront, nguvu ya kupambana na hali fulani ambayo wewe mwenyewe hukutarajia. Kuna vitu ambavyo uliacha muujiza wako ndani. You left your miracle inside. Uliacha muujiza wako ndani. Kuna hali ambayo ilikuinukia, ulikuwa mwepesi wa kusema siwezi kabisa. Kwa kweli hiyo siwezi, wewe endelea tu vile unavyotaka. Hapana. Una uwezo wa kuunganika na Mungu. Pale pale ndio muujiza wako. Muujiza wa Yesu ulikuwa kwenye msalaba. Muujiza wa Samson ulikuwa kwenye simba. Muujiza wa Daniel ulikuwa ndani ya tundu la simba. Muujiza wa Daniel ulikuwa ndani ya tundu la simba. Muujiza wa Shadrach, Meshach na Abednego ulikuwa ndani ya moto. Muujiza wako uko katika vitu fulani ambavyo ni vya kutisha, na Mungu akuruhusu uende mwenyewe. Anakupa roho wa imani ambao unasema kama ni mbaya ni mbaya, kama imeharibika imeharibika. So kuna muujiza wako umo katika hatari unayoiona, umo katika hiyo hali mbaya unayoiona. Laiti ungetoa tu kifua kidogo na usimame na Bwana na useme Baba, jionyeshe mwenyewe. Hapo hapo roho ya imani anashuka juu yako, anakusababisha ufanye kitu ambacho sio cha kawaida. Hili litakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Namba 4, roho wa imani ananyanyua imani yako dhidi ya dhoruba. He raises your faith above the storm. Mahali ambapo ilionekana unazama, mahali ambapo ulionekana umekwisha, roho wa imani ataleta mkono ambao utasimamia. Watu wanashangaa ulipita pitaje, ulifanya fanyaje, ulipona ponaje, uliitatuaje? Ndio inaitwa ushuhuda. Yeye huileta mkono wake. Ndio sababu Mungu anasema the everlasting hands of God. Yeye huleta mkono kama tai anavyoleta mbawa zake Chini ya mtoto wake ambaye anajua anaenda kudunda kwenye jiwe, and then anastukia, kumbe ni mama yangu. Ndivyo Mungu anavyofanya. Roho wa imani anainua imani yako katikati ya dhoruba. Hii inakuonyesha nini? Usiangalie vitu unavyoviona, usisikie sana unayeambiwa. Hebu cheki hali ya ndani ya moyo wako. Hebu jaribu kucheki mazingira ambayo Mungu anakutengenezea. Angalia hii Zaburi 61 na mstari wa 2. Daudi anaiongelea. Anasema, toka mwisho wa nchi nitakulilia nikizimia, moyo wangu niongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda. Nitakapokuwa nazimia uniongoze kwenye mwamba. Yaani ghafla tu limepatikana jiwe. Jiwe la msingi limepatikana ambalo unaweza ukasimamia, ambalo usingelipanda kwa uwezo wako. That's why sio vizuri tu kusema no, haiwezekani. Sio vizuri kusarenda hata kama imebaki dakika. Cheki ndani. Kama ndani kuna amani, ndani kuna ujasiri na kutikinya, ndani kuna kaufahamu, kuna andiko linazunguka, dhubutu. Dare. Dhubutu kusema nitafanya. Dhubutu kuchukua hatua. Dhubutu kufanya hiki kitu. Takuletea mkono ambao sio wa kawaida. Ezekiel sura ya 2 na mstari wa 2. Akishasema na wewe kuna kitu kinakuingia. Anasema naye aliposema nami, angalia roho, herufi ndogo, roho ikaniingia, kanisimamisha, kamsikia yeye aliyesema nami. Roho akaniinua, kanisimamisha. Uko wapi dada? Usije ukadhani ya kwamba muujiza unapatikana tu kwa urahisi. Kuna mahali ambapo watakuwa wamefungua marisasi wakumalize, but Roho wa Mungu yuko kazini. Ni swala tu la kumuona, ni swala tu la ushirika wako na yeye. Na wacha nimalize dakika 5. Nampataje roho wa imani? How do I get the spirit of faith? Naambatanaje naye pastor? Nikitaka ahusike katika huduma yangu, katika maisha yangu, nimpateje? Takupa vitu vichache hapa. Cha kwanza kabisa ni lazima ujazwe na Roho Mtakatifu na ujenge ushirika naye. Roho wa imani anatembea kwa ukaribu sana na Roho Mtakatifu. So mahali ambapo umemkwaza Roho, mahali ambapo umemzima Roho, mahali ambapo umemkufuru Roho, pale hauwezi ukapata roho wa imani. Roho wa imani atapatikana kwa Mkristo ambaye yuko makini sana na Roho Mtakatifu. Uko hapa na hujajazwa na Roho Mtakatifu, ndio sababu imani yako haikui. Ndio sababu maono yako na Mungu hayakui. Kuna kitu hauna. Ndio sababu hauwezi ukastahimili changamoto. Roho wa imani anapatikana kupitia ushirika wako, ujazo Roho, na uwe na ushirika na Roho wa Mungu. Utaiona katika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 8 hadi 9. Roho yule yule ndiye anayekupa imani. So kando na ulichofundishwa, kuna imani ya kuingiziwa na Roho Mtakatifu. Kando na kila ambacho umefundishwa kwenye ibada, wakati ambapo mtihani wa maisha yako unapatikana, na mtihani wako utapatikana wakati mimi sipo. Mtihani wako utapatikana wakati ambapo waombezi hawapo. Saa nyingine hata mume wako anayekuombea hayupo, utafanyaje? Pale ni ushirika wako na Roho ambao unasimama kukutia nguvu ili uvuke. Umeiona katika Wakorintho anasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, apendaye Roho, apendavyo Roho yeye yule. And then mwingine imani katika Roho yeye yule. So Roho aliye ndani yako hakupi tu mafuta, upako, hapana, anakuingizia imani. Inaitwa supernatural faith, imani ya kiungu ambayo inaruka mahali ambapo usingeruka, ambayo inapita mahali ambapo usingepita. Nampataje pastor? Kiu. Lazima ujenge kiu. Kuwa na kiu cha kutaka kumtukuza Mungu. Kuwa na kiu cha kutaka kumfanyia Mungu kitu. Kuwa na kiu cha kutaka kutimiza kusudi fulani ambalo Mungu amekupa. Ndio njia ya kupata roho wa imani. Roho wa imani, look, Kiu chako na Mungu ni mtaji. Kuwa na kiu cha Mungu afanye zaidi. Kinachoweza kuua uwezo wa roho wa imani ni kutosheka kwako. Yaani ile status quo, umetosheka na mahala ulipo. Mungu akiona kiu cha mafanikio ndani yako, anaachilia roho wa imani, atakusaidia kutengeneza hela. Bora tu isiwe tamaa. Mungu akiona una kiu cha kufufua wafu, anaachilia roho wa imani ndani yako ambaye atakuwezesha kufanya huo muujiza. Una kiu gani dada? Una kiu cha kumtukuza Bwana? Una kiu chochote cha kutaka kutimiza kusudi la Mungu juu ya maisha yako? Ama umetosheka jinsi ulivyo? Kwa sababu umeolewa, una watoto na una nyumba, una gari, umeshatosheka. But ukiwa na kiu cha kutimiza kusudi la Mungu, hujaona utukufu wowote. Tunaona Mungu anakufanyia vitu vikubwa mpaka wewe mwenyewe unashangaa. Una kiu cha kutaka kuona makundi ya watu katika huduma yako, ama umetosheka na 200, umetosheka na 400, umetosheka na 1000? Ni kiu chako mpendwa. Wanaambia wachungaji, kinachokuza kanisa sio kwamba ni ujanja wako, ni kiu ulicho nacho. Kile kiu ulicho nacho. Kama unatamani kuona makundi yakija kwa Kristo, wakimiinulia mikono, wakimwabudu, hicho kiu ndio atakachokupa. Sio kwamba ni tamaa yako. Wewe una kiu gani? Angalia Isaya 55 mstari wa kwanza. Roho wa imani haumnunui na hela, unamnunua na kiu. Usikose kuandika hilo. You don't buy him by money, you buy him by thirst. Na kiu chako kitadhihirika jinsi unavyomtafuta Mungu, jinsi unavyokesha kwa Mungu, jinsi unavyomngojea Mungu. Hiki ndio kiu ambacho huyu roho atatumia kukupa matamanio yako. Angalia hili. Haya, kila aonaye kiu njooni majini, naye asikia asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni mnunueni divai. Divai anaongea kuhusu Roho Mtakatifu, na maziwa. Maziwa anaongea kuhusu neno la Mungu, bila fedha na bila dhamani. Anasema kama una kiu njoo. Mtaji wako ni kiu chako. Kilichokwamisha maisha yako ni kwamba hauna kiu. Unaona amani ulio nayo katika ndoa leo, una uwezo wa kuwa na kiu zaidi. Mungu nakushukuru, tunapatana. Nina kiu cha kumuona mwenzangu awe rafiki na mimi niwe rafiki yake. Hicho ni kiu kingine. And then ukishakipata hicho, Mungu, nina kiu cha kuona watoto wangu na hata wakwe zangu wote tunapendana. You see, una set kiu chako kila saa na roho wa imani anaijaza. Una kiu kipi? Una njaa gani katika moyo wako? Kiu cha kutaka kumjua Mungu ndio kitakachokupa roho wa imani. Utaiona katika Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 10. Paulo alisema nataka nimjue na nguvu zake za ufufuo. Wafilipi 3:10. Can you imagine Paul aliye na mafunuo, Paul aliye na kila kitu cha Kristo, ana upako, lakini angalia maombi yake, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Paulo bado alikuwa na kiu ndani yake. Ngere cha mwisho ni kupitia kuomba. Uliza Mungu akupe. Ask. Uliza Mungu akupe. Katika kitabu cha Luka 11 naamini mstari wa 13. Uliza Mungu atakupa roho wa imani. He will give it to you. Luka 11 mstari wa 13. Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Kumbuka roho wa imani ni kipawa. Je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? So kama anatoka kwa Roho, unaruhusiwa kuomba. Baba, sitaki kuwa mwoga, nibatize na roho wa imani nipate uwezo wa kusema la. Nibatize na roho wa imani nipate ujasiri wa kuchukua hatua. Nibatize na roho wa imani niweze kustahimili changamoto ili nikuletee utukufu. You can do it. Roho wa imani, uliza. You see, nimekufundisha kitu ambacho katika mwili wa Kristo ni vigumu sana kukipata. Wengi tunafunzwa neno la imani. And that's why tuna Wakristo wengi waliotasa. Jaribu roho wa imani and then uone jinsi atakavyoweza kugeuza maisha yako. Yeye ndiye anayegeuza changamoto iwe ushuhuda.
Leo hii ushuhuda wako umekuja katika jina la Yesu. Usikimbilie tu kusoma neno, tafakari neno, ruhusu neno liseme na wewe. Nakwambia hilo neno alilosema na wewe linafanyika huduma kwako. And then muombe Mungu akujaze na roho wa imani. Ulipoona huyo bwana akisema sina imani, saidia imani yangu, alikuwa anaomba roho wa imani, ya kwamba niwezeshe na roho wa imani. Akamwezesha na akafanya. Simama tafadhali. Thank you Jesus.